Wacha Bwana ukajidhihirishe kupitia neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na heshima. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mengi mengi mengi. Haleluya. Mengi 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 mengi. Haleluya. Usiache kelele nyingi kwa Yesu. Haleluya. Glory to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi moja smart sana ndiyo ambayo Mungu ameifanya. Karibuni sana nyote asubuhi ya leo. Napenda jinsi mmekaa kidesign vizuri tu, na pia nichukue fursa kuwashukuru wenzetu ambao wamekuwa pamoja nasi katika online, wamekuwa wakitazama, wakibarikiwa pamoja nasi kwenye ibada zetu katika YouTube. Mungu awabariki sana. Tunafurahia kuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo tunajua tukiwa hapa hatuko na sisi tu hapa, tuko pamoja na wenzetu ambao tunabarikiwa pamoja. Kwa hiyo popote mlipo mnapotazama wenzetu katika YouTube, Mungu awabariki sana. Hapa ni Kenya Assemblies of God Tausa, karibuni nyote. Amen. Kwa hiyo wakati huu sichukui muda mwingine, nataka nipishe neno la Bwana lije. Namkaribisha Pastor Dorcas Kambale atuhudumie. Karibu sana. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo, amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio na tegemeo, amekuwa kila kitu katika maisha yangu na katika jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuimba kawimbo na ninaamini tutabarikiwa. We are living in the season, in the season of Jubilee, in the season of restoration. Everything is coming back. We are living in the season, in the season of Jubilee, in the season of restoration. Everything is coming back. We are living in the season, in the season of Jubilee, in the season of restoration. Everything is coming back. It's coming back. Everything is coming back. It's coming back. Everything is coming back. Oh, it's coming back. Everything is coming back. It's coming back. Everything is coming back. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati huu ambao tunaoishi, kile ambacho kimeliwa na nzige, kile ambacho kimeliwa na madumadu, Mungu anaenda kufanya urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atafanya urejesho katika maisha yetu, atafanya urejesho katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pia mimi nimemwona akifanya urejesho katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwenu nyinyi ambao tunayemtumikia Mungu, tunayemtumainia Mungu, atafanya urejesho kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ni mchana wa leo, nashukuru Mungu kwa sababu ya vile anavyoendelea kutusaidia, vile anavyoendelea kusaidia hata kanisa lake. Mungu yani nimemwona Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ningependa kuwashukuru wale wote ambao tulikuwa katika kesha ambayo ilikuwa Friday, haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipata experience nyingi kutoka kwa wapendwa. Wapendwa walishuhudia yale mambo ambayo Mungu amewatendea katika maisha yao. Na wakati unaposikia mwenzako anapokushuhudia yale mambo ambayo Mungu amemtendea, yani anaongea through Her own experience ama through his own experience, unafeel ya kwamba kuna vile hata kama ulikuwa umeshushika moyo, ulikuwa umevunjika moyo, in one way or another, unasikia kuinuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. So siku ya Friday, kusema ukweli, mimi nilipata hatua nyingine mpya na niliinuliwa kupitia kwa ushuhuda za wapendwa walioshuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye ambaye haukuwa, naona ulipitwa, maana sidhani kama itarudiwa tena. Yale ambayo tulipata hiyo Friday sidhani kama yatarudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ambao tulikuwa, ni faida kubwa sana ambayo tuliona. Yaani tunapomtumainia Mungu kuna vile anavyoweza kufanya. Hata kwa wapendwa hao wenye tuko hapa, Mungu anatenda. Yaani usifikirie ati nikienda kuombewa ama nikienda mahali fulani ndio ninaweza pata msaada. Hapana. Wakati Yesu alipokuwa pale msalabani, ile pazia wakati ilipopasuka vipande viwili, sisi sote tulipewa neema na uwezo wa kwenda direct kwa Mungu, kuaccess Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote tunaweza access Mungu kwa sababu Mungu yuko na Mungu anasikia maombi ya kila mwenye mwili, anamsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tu wakati mwingine tunakuwa na doubt katika maisha yetu, lakini hatupasi kuwa na doubt. Mungu anatusikia, na ukijua ya kwamba Mungu anakusikia, ukijua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida, ukijua ya kwamba mimi ninapoenda kwa Mungu ananisikia, basi najua ya kwamba huwezi tafuta msaada mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Vile ndugu amesema kwamba umweke Mungu kuwa first priority, basi hata ukiwa na shida, hakuna vile utakimbia kwa jirani, hakuna vile utakimbia kwa mama yako, hakuna vile utakimbia kwa ndugu yako mahali alipo hapo. Basi unaenda kwa Mungu kwanza before uambie mtu mwingine yeyote ambaye yuko karibu na yeye na wewe. Kimbia kwanza kwa Mungu, mweleze shida zako. Ukimweka Mungu first priority, basi hakika atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona wengine pia wako na uhakika na yeye kwa kuwa anatenda, na hakuna jambo gumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza sema ya kwamba oh, kuna hili ambalo nimepitia ni ligumu sana, hili sidhani kama litawezekana. Hapana, hakuna. He is God of impossibilities. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tunaweza ona hii jambo ni ngumu sana, tunaweza ona kwamba hey, hili jambo hili hatujui itakuwaje, lakini ndiyo kabisa sisi ni wanadamu. Hata daktari anaweza sema hii ugonjwa haiwezekani, tunampatia na ni kweli kabisa ni kabisa ya kwamba mwanadamu kuna mambo hayawezi, lakini kwa Mungu hakuna jambo gumu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na uhakika na hilo, hakuna chenye yani kinaweza shindikana kwa Mungu, basi wewe kila kitu chako itakuwa ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende katika neno la Mungu, kwa sababu tumekuwa katika maombi, tumekuwa tukiomba, na ninaamini ya kwamba kuna vifungo ambavyo Mungu amezifungua katika jamii zetu, katika kanisa, hata katika mji huu wa Tausa. Mimi ombi langu kubwa sana, naomba mji huu wa Tausa Mungu akaweze kubadilisha watu wa mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalilia mji huu, ninaambia Mungu, mji huu ni wako. Wewe ndiye uliumba mji huu, na watu wa mji huu wako mahali hapa, wewe ndiye uliyewaumba. Na ninaamini ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna miji mingine ambayo Mungu amebadilisha. Ukienda yaani ukiangalia unaona kabisa hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo ukifika tu unaona kabisa hapa kuna Mungu, kuna uwepo wa Mungu, kuna yani una feel Mungu yuko hapa. Lakini wakati unapata mahali kwingine kuna ukiwa, unapata yani vitu zenye zinafanyika, unasikia kuugua ndani ya moyo. So mi ombi langu Mungu akaweze kubadilisha watu wa mji huu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini ya kwamba Mungu ametuleta huku na makusudi, na Mungu yaani vile tunavyoendelea kuomba, vile mchungaji amekuwa akitangaza maombi haya, vile tunavyoendelea kumlilia Mungu, vile tunavyoendelea kuomba, Mungu ataenda kubadilisha kila situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataenda kufanya urejesho. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unalia, umelia siku nyingi, lakini Mungu anapokutokea once, anarudisha ile miaka yote ambayo hata kama ni miaka 10 ulikuwa unalia, Mungu anaweza anakuja na ukuu wake na anarudisha kile ambacho ulichokuwa unalilia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi imechukua muda gani, haijalishi umetembea katika mahangaiko muda wa miaka mingapi, lakini ninajua ya kwamba Mungu anapokutembelea, Mungu anapokuja kwa wakati wake, basi atabadilisha situation yote. Bwana asifiwe. Tuende katika neno la Mungu. Ninaenda kuongea kuhusu matarajio kutoka kwa Mungu. Wakati tunapoomba, je, wewe unatarajia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, are you expectant? Uko na matarajio? Je, unatarajia kitu kutoka kwa Mungu ama labda unaomba tu, ni kuomba unaomba alafu unaacha, yaani unasema sijui kama itafanyika ama vipi. Lakini tunapaswa kuwa na kutarajia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na matarajio ya kiungu ndani ya maisha yetu. Hiyo ndio inayoitwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo hauyaoni kabisa, lakini unayatarajia ya kwamba yatafanyika. Kuna siku yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo Mungu anapenda watu ambao wako na imani, watu ambao wanatarajia, eh? Si ile ya kwamba unaomba tu unasema acha niache nione, mara uko na doubt, sioni hili jambo ni kubwa, sijui kama kweli litafanyika ama halifanyiki. Lakini Mungu anatazamia mtu ambaye ako na matarajio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunapoomba, huwa tunapoomba kuna vile Mungu huwa anaongea na sisi na naamini na kila mmoja wetu. Wakati tuko chini ndani ya maombi, huwa kama kuna jambo ambalo unaomba, kuna vile Mungu huwa anakuongelesha. Amekuongelesha nini? Alafu anapokuongelesha unaona ya kwamba mambo yanaendelea kuzidi kuwa magumu zaidi, eh? Je, unatumainia ya kwamba ile ahadi Mungu ambayo amekuongelesha, amekupatia, amekwambia itakuwa hivi, je, wewe bado uko pale pale ama umetoka ukaanza kutafuta msaada mahali pengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni swali la kujiuliza sisi sote. Mungu ako na ahadi zake. Anapokuahidi kitu, yeye si kama mwanadamu aseme uongo. Anapokuahidi lazima atatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema ya kwamba nitafanya hivi, haijalishi ni muda mgani, Mungu lazima atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kuna wakati ambapo mtumishi wa Mungu, wakati tulikuwa katika uchumba, alikuwa ananipigia simu akiniambia yani yale mambo ambayo amepitia na vile mtoto yule Enoch venye alikuwa anasikia vibaya, kila wakati anasikia vibaya. So mtumishi wa Mungu alikuwa anafadhaika. So kuna vile unajua ukiwa na rafiki wa karibu, yule rafiki unamweleza, unamwambia mambo ambayo unapitia, unasikia tu kumwelezea ili at least upate nini? Upate suluhisho ndani ya moyo wako. So wakati alipokuwa akiniambia, nilikuwa nasikia ninabeba huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. So naweza toka tu nikaenda tu kanisani, nikalilia Mungu, nikamwambia Mungu, mtazame ni mtumishi wako anayekutumikia. Mungu usimwache tena akaibike. Bwana Yesu asifiwe sana. So niko pale ninalia kwa ajili ya hiyo situation, especially situation ya Enoch. Kila siku ananiambia, oh, ameamka akanipigia simu, anaumwa, anasikia vibaya, sijui itakuwaje. Lakini mimi nilijua ya kwamba kuna yule rafiki wetu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilikuwa ninakimbilia yule rafiki wa karibu. Nilikuwa hata siambii mtu, ninaenda tu kanisani, ninakimbia, ninamwambia Mungu, tazama hii situation. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi kila wakati nilikuwa naenda mbele za Mungu. So wakati mmoja Mungu akaniongelesha nikiwa tu hapo kanisani, nikasikia tu Yaani ya kwamba Mungu anaenda kufanya urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna urejesho ambao Mungu ataenda kufanya katika jamii hiyo. Na nikaambia Mungu, hakika wewe unastahili. So hapo ndio nilipata amani, nikapata rest. Bwana Yesu asifiwe. Hata anaponiambia ninajua ya kwamba kuna urejesho Mungu anaenda kufanya katika jamii hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nilipokuja bado situation ilikuwa hivyo ngumu, bado ninaona ya kwamba mambo hayafanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiambiwa unatazamia kesho kesho, unatazamia ifanyike tu siku hiyo, lakini kumbe Mungu ako na mpango yake pia, anataka pia wewe ufanye nini? Uelewe ya kwamba yeye ni Mungu na anakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati nilipokuja naona bado situation iko ngumu, bado anapiga simu anasema anaumia, bado anaumwa, bado hana amani, bado yani ako vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajua ya kwamba kuna ahadi ambayo Mungu alinipa ya kwamba atafanya urejesho, na huo urejesho atafanya, ataachilia amani na ataachilia nini? Kile ambacho kimeliwa na nzige, afya ambayo ilikuwa shetani alikuwa anapigana nayo, Mungu ataenda kurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilikuwa na hiyo katika moyo wangu, hata nisikia kwamba oh, iko hivi na hivi, nilikuwa ninamwambia Mungu, sikuwa naenda tena ninamwambia Mungu ati mwangalia huyo mtoto wako Bwana, angalia vile anavyoteseka, angalia vile. Ninamwambia Mungu asante, maana ninajua ya kwamba umeniambia kwamba kuna urejesho utaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilikuwa ninaenda mbele za Mungu kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. So hata nikiangalia ambayo, yani nikimwangalia saizi tunapoongea na yeye saizi, anaponielezea vile alivyopitia, ninamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimwangalia akiwa mzima, kwa sababu shetani yeye unajua anakuja anaiba, anaharibu na anaua kabisa. Yeye hana mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapokaa unaangalia, yani unaangalia vitu na unaziona tu, hauchukui hatua yoyote, usiwahi cheza na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mbaya, yeye hatakangi kujua, hataki kujua ati last week nilikuwa na huzuni, kwa hivyo leo labda atanihurumia. Yeye hana huruma, anaweza fanya chenye anataka kufanya. Wakati hakuna hatua yenye Mkristo ama mtu wa Mungu anachukua, anaweza haribu kabisa, anaweza maliza akaua jamii mpaka mnabaki mnashangaa, hey, ni nini ilitokea? Lakini unajua ni kwa yeye shetani hana huruma. Lakini tunapoenda mbele za Mungu na tumulilie Mungu, hata katika huu mwaka nashukuru Mungu kwa ajili ya hii maombi ambayo tumefanya. Maombi ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanapinga, yanazuia ile mipango adui amepanga. Unajua kila mwaka una mambo yake. Shetani anaweza kuwa amekupangia mwaka mzima, anapanga vile atakuwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunapoingia katika maombi, tunapinga na kuzuia zile mipango ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazuia kuanzia January. Bwana Yesu asifiwe. Unazuia kuanzia February, ile mitego ambayo shetani ameweka unaizuia kwa kupitia maombi, maana maombi ndio silaha na neno la Mungu ndio silaha peke yake, ndio tunayozuia vitu zisifanyike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza angalia kwamba oh, miaka ya nyuma nimeomba sana, hakuna kitu nimepata. Miaka ya nyuma nimeomba, nimeomba. Lakini acha nikwambie mpendwa, usivunjike moyo. Endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu. Kila mwaka uko na mambo yake. Uliomba last year ndio, lakini mwaka huu pia Mungu anataka uingie katika maombi. Mwaka ujao pia Mungu anatamani ukaendeleze maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Inapaswa ya kwamba tukaweze kuzuia zile mishale ya adui, tukazuie yale shetani ambayo amepanga. Ametupangia mambo list, hata labda ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho kuna wale ambao, kuna watu ambao Mungu anawaonyesha vitu ambazo zinazokuja. Ukiangalia hata nakwambia unaweza shindwa hata kutoka kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia yale ambayo shetani amekupangia mwaka huu, unaweza shindwa hata kutoka kwa mlango. Unaweza jifungia tu kwa room na ukakaa hapo. Lakini tunamshinda kwa njia gani? Tunamshinda kwa silaha hii ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hii kufunga na kuomba si bure wapendwa.
Bwana asifiwe. Kufunga na kuomba si bure, eh? Kuna thawabu, kuna mambo ambayo Mungu anayofanya katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Tuendelee katika, tusome katika Psalms 65 verse 2. Matarajio kutoka kwa Mungu. Je, tunatarajia nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunatarajia kile ambacho tumeomba, tujue ya kwamba Mungu anafanya. 65 verse 2 inasema, wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inatuthibitishia ya kwamba Mungu wetu anasikia maombi. Haleluya. Ila ni vile tu wakati mwingine tunamtenda Mungu dhambi, na wakati tunapotenda dhambi mbele za Mungu, tunaogopa kwenda mbele za Mungu kwa sababu ya zile dhambi tumetenda. Mungu hasikii wenye dhambi. Inakuwa ni kama makelele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ni kama kelele mbele za Mungu. Lakini kuna yale maombi ya mwenye haki. Maombi ya mwenye haki ni manukato. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukiangalia tunaona ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu, wote wenye mwili wanaenda mbele za Mungu. Unaweza pata mtu ni mwizi, anaenda kuomba Mungu, anamwambia Mungu, ninapoenda kuiba naomba unilinde. Lakini unaona ya kwamba Mungu anasema hasikii maombi ya mwenye dhambi. Hiyo ndio sasa hasikii maombi, yani maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunapoendelea kung'ang'ana kuwa watakatifu, na hatung'ang'ani sisi wenyewe, tuitishe tu Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia ili tukaweze kutenda mema. Tunapoenda mbele za Mungu tunajua ya kwamba anatusikia, na tunapoenda pia kwa kutubu, tunapoenda pia kwa kunyenyekea, yeye anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasikia kila mmoja, eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo twende katika tena kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kuanzia mstari wa 12. Tuone watu ambao waliokuwa wanaomba kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaomba kwa juhudi, lakini kuna vile hauna matarajio. Yaani mtu anaomba kabisa, lakini hana matarajio. Ukimpata akijifungia kwa nyumba akiomba Mungu, lakini hakuna matarajio. Anaomba tu, anasema sijui kama itakuwa, mimi sioni. Unaomba lakini huna ile imani. Hebu tusome katika hiyo Acts chapter 12 tuanzie verse 12 to 17. Inasema, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifunga lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia, wakamwomba wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ya kwamba vile watu wa Mungu kanisani walisikia ya kwamba Petro anaenda kufanya nini? Walisikia kwamba Petro anaenda kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaangalia kwamba Yohana alikuwa ameshakatwa kichwa. So alibaki Petro alikuwa amefungwa gerezani. Sasa kule gerezani watu wa kanisa, watu ambao walimpenda Mungu, watu ambao wanajua Mungu, watu ambao wanajua hakika tukiomba, hebu tuombeni tuone kama Mungu atafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliingia katika maombi kwa juhudi. Inasemekana waliomba kwa juhudi zao zote ili Petro akaweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokuwa wakiomba mahali pale walipokuwa wakiomba, kumbe naye Mungu anafanya jambo katika gereza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Petro akafunguliwa katika gereza hilo, akatoka, akakuja mahali hao watu waliokuwa wakiomba. Ni kama sisi vile tuko hivi, tunaombea jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaliombea kwa juhudi, tunaombea labda mpendwa ambaye ni mgonjwa hawezi inuka, tunaomba kwa juhudi, halafu ghafla tunamwona akiinuka, alafu tunaanza kujiuliza, hai, ni yeye kweli ama si yeye? Yaani tunaanza kuwa na doubt tena, tunajiuliza, hai, kweli ni yeye ama vipi? Yaani tunakaa kama ambaye yaani tulikuwa hatuombi, lakini hawa wapendwa walikuwa wanaomba kwa juhudi. Na wakati Mungu alifanya muujiza, Petro alipofunguliwa, wakati ameenda hapo sasa katika nyumba hiyo mahali hao wapendwa walikuwa, kubisha mlango, kuna kijakazi alienda akachungulia, akasikia tu sauti ya Petro. Yeye alijua ya kwamba huyu ni Petro ameshafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati amesikia hiyo sauti, kijakazi alifanya nini? Alikimbia kwa wale watu akawaambia, jamani, Petro nimemusikia yuko mlangoni. Watu wanamuuliza, lakini wewe una wazimu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani walikuwa hawatarajii jambo kama hilo. Walikuwa wanaona ni kama wanaomba tu, Wanaomba lakini wanajua kwamba labda Petro atakatwa kichwa kama Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tulivyo hata katika saizi. Tunaomba lakini hatutarajii chochote. Tunaomba lakini hatuna matarajio. Na hiyo haistahili kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe tukiwa tunatarajia. Bwana asifiwe. Tuombe tukijua ya kwamba Mungu atatenda. Mungu ana uwezo wa kutenda. Jambo hili si kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiwa na imani, hakika Mungu wetu anaangalia yule mtu ambaye ako na imani. Bwana asifiwe. Maana anasema yaani mtu ambaye hana imani hapendezewi na mtu ambaye hana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauwezi amini, Mungu hawezi furahishwa na wewe kabisa. So hawa walikuwa wanaomba, lakini ni kama wako na doubt, Tunaomba hatujui kama itafanyika, hatujui kama kweli Petro ataachiliwa, Lakini Mungu naye ni Mungu ni mwaminifu, alimwachilia akaonyesha kwamba hakuna jambo gumu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Petro amesimama, lakini bado wana doubt, Wanaona ni uongo, mpaka wanamwambia huyo msichana, kwani una wazimu? Yaani ana wazimu, na ni mambo ambayo walikuwa wanaombea. Yaani umetoka kuombea jambo saizi Mungu ametenda, basi unaona hai, kweli ni kweli. Bwana asifiwe. Tunafaa kupaswa kuwa watu wa matarajio ya kiungu. Bwana asifiwe. Amen. Tuendelee. Twende katika Yeremia 29:13. Yeremia 29:13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa iko clear, neno la Mungu liko clear. Nanyi Mtanitafuta na kuniona. Mtanitafuta, anasema mtanitafuta na kuniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kaa tu hivi na tukaona Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yanastahili mpaka uingie kilindini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambazo hauwezi zipata shallowly, just katika shallow water. Samaki huwezi zipata katika maji ambayo unatembelea juu juu. Bwana asifiwe. Hadi uende ndani kilindini ndio unaweza kuvua samaki. Na hivyo hivyo kwa Mungu anasema mtakaponitafuta, Bwana asifiwe, mtaniona. Wakati tunamtafuta Mungu, hakika tutamuona. Bwana asifiwe. Tunapomtafuta Mungu katika kanisa hili tutamuona. Tusiombe maombi tu ya kawaida, acha tuombe tu, acha yaani unaomba tu kawaida ile ya kuomba usiku, unaombea chakula, unaomba, unalala, asubuhi unaamka, unaendelea na shughuli zako, ikifika usiku labda ndio unaomba. Hapana, Mungu anataka tumtafute. Bwana asifiwe. Na tunapomtafuta tutamuona. Sijui ni nini inayokusumbua ndani ya maisha yako, sijui ni kitu, ni mzigo gani umebeba, sijui ni nani ambaye umebeba ambaye unaona ya kwamba hii imekuwa ngumu, imekuwa nzito. Bwana asifiwe. Sijui ni watoto unabeba, unaona ya kwamba hawa watoto wamekuwa mzigo ndani ya maisha yangu. Acha nikwambie, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati unapomtafuta Mungu atadhihirika, watu watajua ya kwamba kweli hapa kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambazo Mungu huwa anafanya ili jina lake likapate kuinuliwa. Bwana asifiwe. Jina lake likaweze kutukuka. Ili mambo yakaweze kufanyika, jina lake likaweze, Mungu anafanya, si ati anafanya kwa ajili yako, hapana. Kuna vitu ambazo hafanyi kwa ajili ya mtu, anafanya kwa ajili ya jina lake likaweze kutukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka kuna wakati ule wakati sasa tulikuwa na uchumba. Mimi sikuwahi fikiria kwamba naweza olewa na mtumishi wa Mungu, naweza olewa na mchungaji awaye yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwahi fikiria. So mimi nilikuwa ninaomba, nauliza Mungu, is it real? Ni agenda yako? Is it, ni kweli ni wewe yafanyike hii, unataka ifanyike hivi, ama ni akili tu za binadamu? Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi nilikuwa ninauliza Mungu, namuuliza ni wewe hii umepanga ama ndio nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wakati Mungu aliniambia, akaniambia ninafanya hivi ili jina langu likaweze kutukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya jina langu likaweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikajua ya kwamba hii si jambo la kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo la kiungu. Na mahali ambapo unaweza kuwa ya kwamba unaweza kuwa mahali ambapo umeolewa, unafikiria tu ni upendo tu, ni vile yule mtu alinipenda, lakini kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile ambacho Mungu anataka atimize katika jamii hiyo. Kuna kile ambacho Mungu anataka atimize mahali ambapo umeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka atimize kusudi lake. Kwa hiyo hakuna kitu kinafanyika tuseme, oh, ni kwa vile niliomba sana, ni kwa vile nilililia Mungu ndio maana amenitendea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, kuna kile ambacho Mungu anafanya kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili jina lake likapate kutukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila jambo ambalo unalofanya, Mungu amekuaminia, amekuaminia na watoto ambao amekupa. Bwana asifiwe. Wewe ameona ya kwamba hawa watoto watapitia kwa mikono ya huyu mama, watapitia kwa mikono ya huyu baba. Anajua ya kwamba kuna kitu ambacho watoto hawa nimeweka ndani. Ukiangalia watoto usione ati watoto ni wako, watoto ni wa Mungu. Kwa hiyo wewe ndio unafaa kuwalead katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuaminia kupatia hawa watoto. Kuna wengine ambao wanatamani na hakuna vile wanaweza pewa, hawapatiwi, lakini wewe Mungu amekuaminia. Don't take it for granted. Useme aya, hawa ni watoto wangu, nitafanya vile ninavyotaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi fanya na kile cha Mungu ambacho vile unavyotaka. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho Mungu amekupatia anataka ufanye nini? Ukawajibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawajibike zaidi. Mungu amekupatia watoto, usiwaache wakaweze kuharibika, usiache wakaharibiwe na shetani na uko hapo. Bwana asifiwe. Lazima ukaweze kujitoa kwa Mungu, ukaseme hapana, mimi ninajisacrifice kwa ajili ya vijana wangu, hawatakuwa vijana wa hivi hivi. Mungu, ninajua ya kwamba umeomba. Unajua kila mmoja ambaye Mungu amemuumba, alikuwa na makusudi ya kumuumba, na anasema ya kwamba alijua yule ambaye Mungu amemleta duniani, alijua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia, alijua ya kwamba mtu fulani anakuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu zilikubaliana ya kwamba huyu tunampeleka tukamwingize kwa mama fulani, ndio huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. So wewe Mungu vile amekuaminia, usilale. Usilale watoto ukuangalia tu hivi wanaharibika ukiwaangalia. Hapana, usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigana vita, ingia katika maombi. Hii maombi ya kufunga na kuomba, ukatae na hao watoto, useme Mungu, wewe ndio ulinipatia hao watoto. Na unajua kila mtu kuna kitu ambacho Mungu anaweka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kila Mungu ameweka ndani ya kila mtoto ama kila mama ama kila binadamu yeyote. Ni shetani huwa anaenda anaharibu, lakini kuna kitu cha maana cha thamani Mungu ameweka ndani ya mtu, Mtu. Lakini tusipoelewa tunaona tu ni watoto wa kawaida. Ni watoto tu wa kawaida. Hapana, Mungu kuna kitu ameweka ndani yake. Ombea mtoto, mwambie Mungu, nataka huyu mtoto afike kwa hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho umeweka ndani yake kikaweze kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani asipate nafasi kwa huyu mtoto. Bwana asifiwe. Yaani inafaa mtu achukue jukumu lake ambalo Mungu amempatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ufanye kile ambacho Mungu amekupatia. Do your part. Bwana Yesu asifiwe sana. Just do your part. The rest unaachia Mungu. Wewe unamwambia kwamba mimi nimefanya part yangu. Bwana asifiwe sana. Mungu wangu, mimi nimefanya yangu. Kwa hiyo hiyo ingine wewe ndio utakayefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Na wakati unapoingia, hao watoto ni wakuombea kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asichoke, asiseme ya kwamba ai, mimi nimekuwa nikiomba sana na bado bado ameharibika. Hivyo hivyo, hata kama ameharibika, endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache, maana shetani anang'ang'ana. Huyo mtoto usione ati ako na destiny ndogo, huyo mtoto ako na destiny kubwa sana. Wakati ukimwachilia inakuwa sasa shetani amewin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikubali shetani akaweze kuwin maisha ya watoto wetu. Bwana asifiwe. Tuko na mamlaka, tuko na nguvu. Hata mtoto anapozaliwa inakuwa ni muhimu sana uanze kumkabidhi kwa Bwana akiwa mdogo namna hiyo. Bwana asifiwe. Hata ukiwa na mimba ya mtoto, anza kumkabidhi kwa Bwana. Anza kumtenganisha na kila nguvu za giza, kila damu za ukoo, unamtenganisha mtoto. Endelea kumwekelea mkono, endelea kumwombea, endelea hata kumwombea wakati anapotoka, anapoenda shuleni. Mwombee, mkabidhi kwa Bwana. Usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusinyamaze wapendwa, acha tukanene mema juu ya watoto wetu. Bwana asifiwe. Mimi hata Favor anajua, asubuhi tukiamka nikiwa ninamtayarisha, tukimaliza kumtayarisha yeye, hata kama nimesahau, ananiambia mama, hatujaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. So inakuwa ni vizuri mtoto ajue ya kwamba hii ulinzi ambayo ninayopata inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kitu ya bure bure. Mtoto ajue ya kwamba kweli ni Mungu anayenisaidia katika masomo, ni Mungu anayenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila wakati kuwa mbele za Mungu, mwambie Mungu, chukua hata siku, chukua siku, enda mbele za Mungu, kuja mlilia Mungu hapa. Bwana asifiwe. Kanisa iko wazi, lilia Mungu, mwambie mtoto wangu hapana, nakataa na yeye. Mtoto wangu hataharibiwa na shetani nikimwangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa na mtoto ambaye shetani anataka kumvuruga. Bwana asifiwe. Maana ameona kile ambacho Mungu ameweka ndani ya huyo mtoto. Anajua kwamba nikimwachilia huyu mtoto kuna vile ataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema watoto wetu ni mishale.
Unamrusha anaenda huko mbali. Bwana asifiwe. Tunawarusha na nini? Na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda mbali. Haleluya. Hizi ahadi ambazo Mungu ametuwekea katika Biblia ni ahadi zetu, tuzikumbatie. Usingojee kwenda kutabiriwa na mtu fulani. Hapana, Biblia imeshatutabiria sisi ambao tunaompenda Bwana. Haleluya. Biblia ni unabii tosha kutoka kwa Mungu. Mungu ametutabiria akatuambia ya kwamba atabariki uzao wa tumbo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao ni watoto wetu lazima Mungu atawabariki. Bwana asifiwe. Na anasema mataifa watawaita heri. Haleluya. Tunaposimamia Mungu, tunapompenda Mungu, yani hiyo ni wale wake, ameahidia wale wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni ahadi na tuziclaim wakati tunapoomba, alafu tusiombe maombi tu matupu, tujue neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri wakati unaomba, wakati umekuja kuomba ama wakati uko na muda na Mungu, pitia Biblia. Usikae mtu tu wa kuomba maombi tu matupu, hujui neno la Mungu linasema nini. Shetani anapokuja anakupiga, hata hujui utamwambia nini. Mwambie imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa. Bwana asifiwe. Na akimwambia imeandikwa, unaona sasa anaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumia silaha ambayo ako nayo, silaha ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha tosha. Neno la Mungu na maombi ni silaha tosha katika Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani wapendwa, tuendelee kuwasaidia hata katika jamii zetu. Tusichoke, tusione ya kwamba huyu ni ndugu yangu vile alivyo, sijui kama atabadilika. Mungu atambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna brother yangu ambaye huwa nalilia Mungu kila siku. Bwana asifiwe sana. Na ninajua ya kwamba kuna wakati Mungu atambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, wale wa nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naomba, naambia Mungu, Mungu tazama ndugu zangu. Na Mungu akaniambia kwamba watu wako nitawafanya kuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao umeitanishwa nao. Haleluya. Kwa hiyo mimi ninajua hiyo ahadi, hata kama shetani afanye nini ama nini, ninajua ahadi iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninategemea hiyo ahadi ambayo Mungu ameniambia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ahadi ambazo ziko katika neno la Mungu, Mungu ambazo anazokuzungumzia nazo, anakuonyesha katika ndoto, ujue ni ahadi zake atazitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaona situation imeendelea kubadilika. The more ninaomba, so sometimes unaona the more unaomba ndio mambo yanaendelea kuwa magumu, ndio mambo hayabadiliki. The more lakini kusimama na ahadi za Bwana. Haleluya. Kuna wakati Mungu atabadilisha hiyo situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kumtumainia Mungu wapendwa. Kwa Mungu ndio kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende katika Mathayo mlango wa 21. Matthew chapter 21 verse 18. Matthew chapter 21 verse 18 inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anatembea akaona njaa, yeye alihisi njaa, anatamani apate tunda at least akaweze kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiangalia huo mti, ameangalia mti lakini hajaona tunda lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anaangalia mti uko kando ya njia, ameuendea kuangalia ati ataona kama tunda at least apate kula asikie vizuri ndani ya tumbo, lakini kwenda kuangalia anaona majani peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilaani huo mti akamwambia utanyauka leo. Bwana asifiwe. Na kweli ulinyauka. Mti ulinyauka. Hata tuone vile wanafunzi wake walimuuliza. Hebu tuende katika Mark chapter 11. Mark chapter 11. Mark 11 mstari wa 20 hadi 23 inasema, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Bwana asifiwe. Amen. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Wanafunzi walishangaa, wanashangaa kwamba huyu aliweza kufanya nini? Kulaani huu mti. Na kweli kesho alipopitia pale wakapata mti umeshanyauka. Petro alishangaa akauliza, hey, hebu Rabi tueleze, angalia mti umeshanyauka, ule ambao uliongelesha jana, ona umenyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia kwamba muaminini Mungu. Haleluya. Tumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila jambo ambalo tunalolifanya, acheni tumwamini Mungu apendwe. Anasema mahali kwingine ya kwamba kuna mahali anasema, amini nawaambia, hiyo hiyo kuendelea 23, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoamini, tunapokuwa tunaamini ndani ya mioyo yetu ya kwamba Mungu atafanya, mambo yatafanyika kiukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema ya kwamba hii shida hii sitaki kuiona tena, na Mungu ni mwaminifu na uamini kabisa, wala usiwe na shaka. Shida ambayo inatusumbua ni kuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninapoomba, wakati tunapoomba, tunapomlilia Mungu jambo fulani lifanyike, tunakuwa na shaka, tunaona sijui kama litafanya, yaani tunakuwa na shaka, lakini Mungu anatazamia watu ambao watakaoamini, watakaokuwa na imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakaoamini ya kwamba ni kweli huyu ndugu yangu ameharibika sana, lakini ninajua ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, ya kwamba ataenda kumkomboa na kila kitu, kila ulevi na kila anasa za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anaweza. Tunapoamini, tunapolishika neno la Mungu na tunapoamini, tunajua ya kwamba vitu zote zinawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone katika tena Marko mlango wa 10. Mark chapter 10. Twende katika verse 46 tuangalie yule kipofu, yule aliyemwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipofu yeye hakujali, watu walimnyamazisha, lakini yeye alifanya nini? Alijua ya kwamba kuna uponyaji. Huyu mtu anapokuja hapa, ninajua maisha yangu hayawezi kuwa ya kawaida, atanibadilisha, ataniponya. Kwa hiyo hakuangalia mambo ya mtu yoyote yule, ati huyu anaponiambia ninyamaze, ati aseme ya kwamba atanyamaza. Hakunyamaza. Katika Mark chapter 10 verse 46, acha tuende mpaka 52, inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, Inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kunyamazishwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia shida zako Mungu. Watu wasikunyamazishe, watu wasikwambie ai, huyu vile tunavyomuona hii ni basi, sione kama ana future. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kuambiwa maneno na watu ya kwamba mtoto wako hana future. Bwana Yesu asifiwe. Kataa watu wakuambia kwamba bwanako hana future. Bwana Yesu asifiwe. Future iko mikononi mwa Mungu, na wewe wakati unapoidai Mungu anaweza anafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu kipofu hakukubali kunyamazishwa na mtu hata mmoja. Umati ulikuwa mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine angeona haya akasema, kila mtu ananiambia ninyamaze, basi wacha tu ninyamaze. Lakini alijua ya kwamba kuna uponyaji ambao nitakaopata wakati ninapomwita huyu Yesu. Atakaponisikia, Atakaponisikia kuna vile maisha yangu yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali mtu yeyote akaweze kukurudisha nyuma. Usikubali mtu yeyote wakati unapokuja katika kesha, usikubali mtu akakwambia ya kwamba hebu tulia nyumbani kwako wewe na wewe, kwani hauna kazi za kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali mtu yeyote akaweze kukuzuia kufanya kile ambacho Mungu anachotaka ufanye juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana wakati wewe mtu unajua mtu yeye anajua kile ambacho anachopitia yeye mwenyewe kibinafsi. Unaweza nielezea shida yako, mimi nikasema nika brush tu off, nikasema jamani, mtu watu anapitia vitu mingi, Mungu msaidie, just like that. Lakini yule ambaye anayepitia hiyo shida, yeye ndiye anajua anapitia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi taka wakati unapopitia katika hiyo shida na unahitaji msaada, huwezi taka mtu yote akakuambia kwamba hai wewe acha kuomba, Huwezi tamani mtu yote akwambie uache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Instead unaendelea, unapiga mbio zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kuomba, omba, mama omba, mzee omba, tafuta Mungu, anapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye anapenda wale wanaompenda. Tunapomtafuta kwa bidii, Ukimpenda Mungu ni vizuri sana kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu pia watajua ya kwamba kweli huyu mama anampenda Mungu na moyo wake wote. Usifanye vitu zingine kuwa first priority before God. Yaani fanya vitu zingine zikuwe nyuma nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni maombi unaenda kuomba, enda, usizuiliwe na mtu. Kuna siku tulikuwa tunatiana moyo na Masi Mwaviswa na Dada Dora, tulikuwa tunatiana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia wamenitia moyo. Tukawa tunaongelea, tukawa tunasema ya kwamba Masi Mwaviswa akawa ananiambia, mimi hata watu saizi wanajua kwa nyumba yangu hakuna vile mgeni anaweza kuja Jumapili ati nikae tu nyumbani. Jumapili amekuja, basi nimpikie chai, nikae tu nipige tu naye story. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inatakikana. Na amewaambia kwamba katika nyumba yake kwamba Jumapili mimi sipatikani. Hata wakipanga jambo lao la Jumapili wanasema kwamba oh, tutakuja Jumapili tukafanya sijui mkutano nini nini nini. Yeye anajua ya kwamba hawezi muhesabu kwa sababu anajua Mungu wake amemweka first priority. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo inafaa kujulikana hata katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watu wa jamii hawezi sema ati tuko na mkutano, kwa hiyo tafadhali msikosekane kwa mkutano, na ni siku ya ibada. Wanajua kabisa hiyo ni kitu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua ya kwamba sisi tutakuwa excluded. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakuwa hapo. Kuna watu wanafaa kuku exclude kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sherehe gani zinafanywa? Ni sherehe za wafu? Ukuwe excluded. Waseme ya kwamba yule ni mwokovu, hawezi kuja. Kwa hiyo tunapopanga mambo yetu tusimhesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapochanga michango yao, wanapotoa masukari zao, wanapotoa maunga zao, Hawawezi kukuhesabu kwa sababu wanajua msimamo wako. Hata kila mmoja akajulikane msimamo na jamii, anzia pale kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jamii yako, eh? Ni wifi zako, Ni maankol zako, ni nini wanataka kufanya katika jamii, eh? Waambie kama hiyo mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha wakuchukie kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali kuchukiwa kwa ajili ya Mungu kuliko ufurahishe mwanadamu na ukuwe adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali ukuwe mpenzi wa Mungu, yaani katika kila jambo fanya ukijua kwamba ninafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jamii wanataka kuchinja, wanataka kufanya nini, matambiko nini na nini, kuwa excluded. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika jamii ya Mungu kuwa included kwa Mungu. Mungu include aseme hakika huyu mtumishi wangu ananipenda. Hiyo ndio inamaanisha kwamba yeye anapenda wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaacha vitu zingine zote na unaingia unampenda Mungu, unasema hapa sitapatikana kwa sababu ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa masengenyo mimi sitapatikana kwa ajili ya Mungu wangu. Bwana asifiwe. Unakuwa excluded kwa mambo ya bure, mambo ya upuzi, mambo ambayo hayaleti maana, mambo hayakufaidishi. Unakuwa excluded. Hapo Mungu anaangalia anasema hakika yule mtoto wangu kweli ananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unampenda Mungu, anapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta kwa bidii. Basi hapo unajionyesha kwamba tayari umeshampenda, na wakati unapokuja kumtafuta kwa bidii, nakwambia utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuwa anajivunia na wewe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tumpende Mungu, tuhakikishe tumempenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunapompenda Mungu, tukiwa na imani, tukiunganyika kumpenda Mungu, tuwe na imani, mambo yatakuwa shwari katika jamii zetu, katika mji wa Tausa. Mungu ataonekana, atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nashukuru pia kwa ajili ya kipindi hiki ambacho mtumishi wa Mungu amenipatia.